Kishki TV, nuru ya dini yako.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul: laysa hunaka kasbun atyab min hadha. Kwa dakika hizi chache ndani ya msikiti huu Masjid Muhammad, ndani ya eneo hili la Quality Center, tutaishi na anwani inayosema hakuna chumo lililo bora kabisa kuliko hili. Hakuna chumo lililo bora kabisa kuliko hili. Ikhwata al-Islami wal iman, nahnu fi zamanin asir. Awali yoyote nataka kila mmoja katika sisi akumbuke ya kuwa tumo ndani ya zama zilizo ngumu sana. Zamanin asbaha al-ma'rufu fihi munkara, tumo ndani ya zama ambazo mema yamegeuzwa na kuonekanika ya kuwa ndiyo mabaya na maovu. Walma'rufu munkara, na vile vile walmunkaru ma'rufa, na maovu. Leo hii katika zama ngumu tulizo nazo, maovu na mabaya yanaonekanika ndiyo mema na mazuri. Naam, nahnu fi zamanin asbaha alhalalu fihi harama, tumo ndani ya zama ambazo halali huonekanika ndiyo haramu, walharamu halala, Na kwa bahati mbaya zaidi, na haramu huonekanika ndiyo halali. Nahnu fi zamanin, tumo ndani ya zama ambazo kasura fihi kasbul haram, tumo katika zama ambazo chumo la haramu limekithiri mno. Wa qalla fihi kasbul halal, na kwa bahati mbaya zaidi chumo la halali limekuwa ni kidogo sana. Naam, abwabu lharami asbahat kathira wa abwabu lhalali asbahat qalila. Tupo katika zama ambazo milango ya haramu imekuwa ni mingi mno, lakini milango ya halali imekuwa ni michache sana. Tumo katika zama ambazo asilimia zaidi ya 90 njia zote za kupata riziki na pesa na mali zimekuwa ni za haramu, ili hali njia za kupata kipato cha halali huonekanika ni njia ndogo na ni chache mno. Pokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 2083, ambapo mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuarifu zaidi ya miaka 1500 zilizopita juu ya hali halisi itakayokuja baada yake. Anasema mtume wetu, la yatiyanna zamanun ala nnas, huko mbele kuna zama zitawajia watu, la yubali almar'u bima akhadha min almal, mtu hatojali ni njia zipi anazotumia yeye kupata mali, amina alhalali au min alharam. Mtu hatojali chumo lake limetokana na nini, anapataje, njia anazopatia fedha, uchumi, riziki, je, ni katika njia zilizo halali au za haramu? Bwana Mtume anasema zitafika zama akili za watu wote ni namna gani apate, namna gani azifumanie, namna gani achume, namna gani naye awe tajiri, pasina kujali amechuma kwa njia zipi, njia za halali au njia za haramu. Ndio zama tulizo nazo. Wenzetu wema waliopita, salaf as-salih, wema waliopita, mke anapomsindikiza mume mlangoni akamweka sawa, akamkagua, anamwambia ittaqillaha fina, ninakuhusia ewe mume wangu, huko uendako mche Allah, mwogope Allah juu yetu, usije ukatulisha riziki ya haramu. Nenda kahangaike masaa 12, hata ukirudi ikawa ngoma ni sifuri, rudi hivyo hivyo, iwe bila bila, kuliko kutuletea riziki ya haramu mimi na watoto wako. Lakini zama zetu hizi za leo, huenda baadhi ya wake wakaambia waume zao, baba wewe ni dume la mbegu, nenda kakope, kanyang'anye, kauwe, kagaragaze, mimi sielewi hapa, lazima urudi na 100,000 leo, kwa sababu kuna pati au kuna shughuli. Ndugu zangu, chumo lililo bora sasa ni lipi? Njoo tena katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu al-Bukhari tena kwa nambari 2072, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma akala ahadun ta'aman qat, hajapatapo mtu kula chakula kilicho bora, hajachumapo mtu chumo lililo bora, khairan, tena chumo lililokuwa la kheri, riziki iliyokuwa ya kheri, chakula kilichokuwa cha kheri, min an yakula min amali yadihi, kuliko mtu kula kutokana na kazi ya mikono yake na jasho lake la halali. Wa inna nabiya Allahi Daud, na hakika ya nabii wa Allah Daud, kana yakulu min amali yadihi, naye alikuwa akila kutokana na chumo la mikono yake. Walidhalika, siku moja, tega sikio we kijana wa Kiislamu, popote pale ulipo duniani, kijana mwenzako mmoja zama za bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
alipokutana na Mtume uso kwa macho, akamshika mkono na kumsalimia. Kijana anamsalimia haraka Mtume, alafu anauchomoa mkono wake. Mtume anamuuliza, kwa nini we mkono wako hautaki kunipa kwa mapana na marefu, mbona unanisalimia kwa haraka? Akasema, ya Rasulullah, hauoni mkono wenyewe ulivyokomaa, mkono umepasuka, mkono umekuwa na sugu. Ya Rasulullah, nimechelea kukupa mkono mgumu kama huu, pengine nitakukera, nitakuudhi au nitakuumiza. Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Sallallahu alayhi wasallam.
Akaushika mkono wake, ganja lake, akautazama mkono wake namna ulivyokuwa wasugu, kwa sababu ya riziki ya halali anayoitafuta. Bwana Mtume akaubusu mkono wa yule kijana, akamwambia, mkono huu utakuja kuwa ni wa kheri na baraka siku ya Kiyama. Usione vibaya kukomaa kwa mwili wako, kupasuka kwa mikono yako, kwa sababu ya kazi ngumu unayoifanya. Ili mradi tu utafute kipato cha halali, na viungo vyako vitakuja kuwa shahidi siku ya Kiyama, namna gani ulivyokuwa ukifanya kazi za kidhalili zilizokuwa zinapelekea mpaka mikono yako na viungo vyako hata mwili wako kukomaa na kuwa wasugu, kwa sababu ulikuwa hauko tayari kutafuta pato la haramu. Ndugu zangu Waislamu, tukienda katika Suratul Mulki aya nambari 15, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka Waislamu tusikae chini, tuhangaike kutafuta riziki ya halali, chumo lililo halali, pato iliyokuwa ya halali. Katika aya iliyo maarufu Allah anasema, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, Allah ndiye aliyeijalia ardhi, ulimwengu, dunia, akaifanya kuwa ni dhalili kwa ajili yako ewe mwana wa Adam. Walidhalika katika suratu Al-Mursalat anasema, alam naj'alil arda kifata ahyaan wa amwata, hivi sikuijalia ardhi kuwa toshelezi kwa ajili yenu. Allah anasema ardhi nimeifanya kuwa toshelezi juu yenu, inawatosha walio hai hata waliofariki. Tazama mamilioni ya ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, ardhi imeweza kuwapokea, inawatosha waliofariki na inawatosha mimi na wewe jeuri ambao tunaishi juu ya mgongo wa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Allah ndiye aliyeijalia ardhi hii kuwa kwenu nyinyi dhalili. Famshu fi manakibiha, Basi tembeeni katika pande zake zote. Wakulu min rizqih, na nendeni mukale katika riziki yake. Wa ilaihi nushur, na kumbukeni ya kuwa iko siku kwake yeye mtafufuliwa. Ndugu zangu Waislamu, kumekuwa na dhana baadhi ya Waislamu kwa kuwa siku ya Ijumaa ni siku tukufu, ni idi kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ijumaa ni idi ya Waislamu, hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kuwa ni siku tukufu, kwa kuwa ni idi ya Waislamu na ndio idi ya wiki kwa Waislamu wote, baadhi ya Waislamu wanachukulia Ijumaa ni siku ya kurelax, ni siku ya kutofanya kazi. Hata baadhi yetu tunatamani serikali zetu zitupe off siku ya Ijumaa. Sasa Qur'ani inasemaje? Je, Waislamu wakimaliza kuswali salatul Jumaa wafanyeje? Na wema waliopita wamesemaje? Wanawachuoni wa Kiislamu wamesemaje juu ya Muislamu anapomaliza faradhi yake ya sala ya Ijumaa afanye nini? Aelekee wapi? Kipi sasa na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili tena ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kumcha Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Qur'ani tukufu inasemaje? Muislam mara baada ya kuswali salatul Jum'a afanye nini? Twende katika suratul Jum'a yenyewe aya nambari 10. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha qudiyatis salatu fantashiru, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Pindi ambapo salatul Jumaa itakapokwisha, tawanyikeni katika ardhi, hakuna kulala, nendeni mukatafute fadhila mbalimbali za Allah, na msisahau kumkumbuka Allah, msisahau kumtaja Allah na kumdhukuru Allah. Mkifanya hivyo huenda mkaja kufaulu siku ya Kiyama. Mwanawachuoni Abul Fida Ismail ibn Kathir katika sura hii, katika juzuu ya 4 tafsiri yake, anapokea kitendo alichokuwa akikifanya mmoja katika wema waliopita. Alikuwa anaitwa Arrak ibn Malik. Anasema huyu bwana katika watu wema waliopita, kana idha salla aljumua, alikuwa na desturi anapomaliza kuiswali salatul jumua, insarafa fawaqafa ala babil masjid, akitoka sasa msikitini, sala imekwisha, anatoka nje kisha anauelekea mlango wa msikiti, kibla anaipa mgongo wake.
Kisha anaomba dua ifuatayo, anamsemesha Allah, anamwambia Allahumma inni ajabtu faridhataka, ewe Allah, mimi tayari nimekwisha timiza fardhi yako, agizo lako la kuiswali salatul jumua. Wantashartu, na sasa nataka niende nikatawanyike katika ardhi ili kutafuta riziki yako na fadhila zako, kama amartani, kama ulivyoniamrisha. Farzuqni min fadlika wa anta khairur raziqin, ninakuomba ewe Allah kutoka kwangu sasa, awamu ya pili sasa, ninakuomba uniruzuku riziki iliyo bora na iliyo ya kheri, kwani hakika yako wewe ndiyo mwenye kutoa riziki. Wema waliopita hawa, sikiliza katika wema waliopita, kama alivyosema al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake hiyo hiyo juzuu ya 4, Tafsiru al-Qur'ani al-Azim, katika tafsiri ya Suratul Jumua. Wema waliopita walikuwa wakisema man baa washtara fi yaumi al-jumuati ba'da as-salah, atakayeendelea kuuza akaendelea kununua mara baada ya salatul jumua kupita, barakallahu lahu 70 marra, basi Allah ataibariki biashara yake mara 70. Maneno haya kayatafute katika tafsiru Al-Qur'ani Al-Azim, tafsiri ya Ibn Kathir juzuu ya 4, alipokuwa kitafsiri Suratul Jumua. Waislamu, sasa kwa ruhusa yenu ninaomba nimalizie khutba yangu kama ifuatavyo. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2374 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1042, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anahimiza ummati wake waupige mwingi, wafanye kazi kwa wingi, wachape kazi, wasiwe watu wa kukaa hovyo hovyo. Akawahimiza, akawasisitiza katika hadithi hii, anasema li an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi, mmoja wenu kwenda porini akaenda kukata mzigo wa kuni wenye mwiba, wenye nge, wenye wadudu mbalimbali, kisha akaufungasha juu ya mgongo wake. Khairun lahu, basi hilo mbele ya Allah ni bora kwake, min an yasala ahada, kuliko kunyosha mkono wake akawaomba omba, anawaomba watu, fayutiyahu au yamnaa, alafu wale sasa anaowaomba ni khiari yao sasa wampe au wamnyime. Waislamu, tuwe kama walivyokuwa manabii wa Allah. Ayuha shabab, kunu kama kana anbiya'ur rahman. Enyi vijana wenzangu, tuwe kama walivyokuwa manabii wa Allah. Kana Daudu haddada, Nabii Daud alayhi salam alikuwa fundi wa vyuma, bingwa wa kuchomea vyuma. Daud huyo nabii wa Allah alikuwa ni mfalme na alikuwa ni nabii, akimsabih Allah kavuta uradi, milima inatikisika, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu alhadid. Milima Allah alikuwa akiambia milima, msindikizeni Daud, mtajeni Allah pamoja na yeye. Ndege wanaacha kuimba nao wanasema dhikri na uradi aliyokuwa akiusema Nabii Daud alayhi salam. Allah alimpa kila kitu, alikuwa na uwezo wa kusema mimi ndio nabii, sasa leteni sadaka zenu, leteni vitu vyenu, mimi nitaishi kupitia migongo yenu. Lakini akamwomba Allah kazi ya kufanya, Allah akamlainishia chuma, chuma cha moto anakishika na anakikata bila ya wasiwasi wowote. Wenye kwenda vita wanakwenda kwake, anawatengenezea kombati zile za vitani, chuma zote alikuwa akitengeneza yeye. Lakini kama hili halitoshi, wakana Nuhu najjara, Nuh alikuwa fundi seremala, kapenta.
Kumbukeni alipotengeneza yeye mwenyewe jahazi lile Safinatun Najah, akaweza kuipanda akapona na watu wake 80, mamilioni nyuma yake wamegharikishwa kwa maji. Katika Sahiha Muslim imekuja wakana Zakaria najjara, hata Zakaria alikuwa fundi kapenta. Hongera sana mafundi kapenta, hongera sana mafundi wa vyuma. Kazi mnayoifanya ilikuwa ikifanywa na manabii wa Allah. Leo mafundi wa kuchomea vyuma, wa kufua vyuma, kapenta leo anaonekana hana maana. Kazi ambayo wameanza kuifanya na kuianzisha manabii wa Allah kabla yenu nyinyi. Nabii Nuh alikuwa kapenta, Zakaria alikuwa kapenta, Daud alikuwa fundi wa chuma. Je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam businessman, mfanya biashara. Tena mwajiri wake alikuwa mwanamke, mwajiri wake wa kwanza alikuwa mwanamke, Bibi Khadija. Ndio sababu ya kumpenda kwa uaminifu wake. Vijana, bosi wa kike ambaye hana mume akikuona ni mwaminifu, huenda akakwambia umuoe kama Khadija alivyomwambia Bwana Mtume, nioe. Hakuna kuona kinyaa kwamba mwajiri wangu ni mwanamke, labda ni mtoto mdogo. Bwana Mtume Muhammad kafiwa na baba ili hali kwa tumboni, kafiwa na mama na miaka 4, kafiwa si na babu yake na miaka 6, amefiwa na babake mkubwa akiwa na miaka hivyo hivyo, kaishi yatima. Kazi yake kwanza alikuwa akichunga mbuzi. Mdogo maskini anatafuta hela ya kula. Amekuwa kijana kuanzia miaka 20, anaajiriwa na Bibi Khadija, bosi wake ni mwanamke. Mfanya biashara mzuri sana alikuwa, na alikuwa mwaminifu kupita kiasi. Nahitimisha na kwambieni ya kuwa Allah katika Suratul Baqara aya nambari 275 anatufahamisha ya kuwa biashara ni halali. Anasema hivi: wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, na ameihalalisha Allah biashara. Vijana wa Kiislamu, fanyeni biashara, msione tabu. Na wale wanaokuambieni kwamba dunia bwana, dunia imekuzonga mzee, sasa hivi na biashara zake, huyo kapitwa na wakati, haijui Qur'ani huyo. Mpe aya nambari 275 sura ya pili Al-Baqara, wa ahalla Allahu al-bai'a, na Allah ameihalalisha kabisa biashara. Alichokiharamisha sasa, wa harrama riba, na ameiharamisha riba. Tufungue biashara kwa wingi, tupate kuwa watoaji wa zaka kwa wingi, watoaji wa sadaka kwa wingi. Kwa maisha sasa yalivyo, usitegemee mkono wa mtu, jitume wewe mwenyewe. Lakini kila unapopata tabu katika kutafuta kwako, ukae ukifahamu kazi ni ibada kubwa sana, hautokosa mbele ya Allah jalla fi ula. Kijana mwenzenu waliopasuka mikono mpaka bora Mtume anaubusu mkono wake, ni ishara tosha ya kuwa Uislamu ni dini ya kufanya kazi. Chumo lililo halali ni chumo lililo bora, ni mtu kujituma mwenyewe akala kupitia jasho lake la halali na mikono yake. Na chumo lililo baya kabisa ni mtu kuiba, ni mtu kuchakachua, ni mtu kumuibia bosi wake. Vijana wa Kiislamu, kuweni waaminifu, ili sasa matajiri duniani waseme, ukitaka kuajiri mwajiri Muislamu. Muislamu hata ukimpa kiasi gani zinarudi kama ilivyokuwa zamani. Lakini ikiwa wewe utachakachua, mwingine ataongeza sifuri, mwingine ataiba, mwisho wa siku ataonekanika Waislamu hawana maana. Achaneni na Waislamu, bora uajiri vijana wasiokuwa Waislamu. Namwomba Allah kwa rahma zake na baraka zake na huruma yake atusaidie sisi Waislamu. Ya Allah, kila Muislamu mwenye shida mtatulie tatizo lake. Ya Allah, kila Muislamu mwenye njaa mshibishe na mpe riziki ya halali.
Ya Rabbi, kila ambaye ana kipato finyu mpanulie riziki yake na umruzuku bighairi hisab. Ya Rabbi, kila ambaye ana uwepesi kwenye mambo yake mumzidishie wepesi zaidi. Ya Rabbi, kila mwenye dhiki mfariji juu ya dhiki zake. Ya Rabbi, kila mgonjwa mponye, kwani wewe ndo daktari namba moja katika ulimwengu huu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. أعذنا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا تراصوا واعتدلوا استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.